Zawadi. Wanasema zawadi haiombwi wala mpewaji hana haki ya kuchagua. Lakini inakuwaje zawadi inageuka kuwa mkosi, chanzo cha matatizo kwa mpewaji? Niruhusu tuanzie hapa. Katika foleni ya maji tunakutana na dada anaitwa Nike. Nike anaelezea, maisha yangu hayakuwa hivi siku zote. Nilizaliwa kwenye maisha bora, lakini niliyapoteza njiani. Mama yangu alifariki nilipokuwa nina miaka 5. Baba yangu alioa tena miaka 2 mbeleni. Kwa bahati mbaya yangu alimchagua Jezebel. Jezebel alinitesa sana na baba hakujali. Siku moja nikaamua kukimbia na sijawahi kurudi. Kiukweli maisha ni magumu, lakini siwezi kulalamika. Kwa nini? Sababu nipo huru. Nike akiona ndoo yake ya maji akatembea kuelekea nyumbani kwake. Huyu jamaa aliyelala kwa kujimanua anaitwa Toby. Toby ni mpenzi wa Nike. Nike baada ya kumaliza kujiandaa akamwamsha Toby, kisha akarudi mbele ya kioo, anajihakikisha kama kila kitu kipo sawa. Toby hata hajajisumbua kujitingisha, ndiyo kwanza anazidi kukoroma. Nike akajawa na hasira, akachukua ndala akamchapa nayo Toby. Amka! Hizi shida gani jamani? Watu wenye akili wameshamka na wanatafuta mkate kila siku, lakini wewe umejilalia zako hapa unakoroma kama mbuzi. Sitoruhusu uropoke utumbo wako asubuhi hii, umenisikia? Kwa nini kila siku unanitukana kisa sina kazi? Chakalika, angalau chakalika, fanya chochote, iwe kushona viatu, bodaboda, chochote. Hata uwe konda nitakuelewa. Mimi niwe konda mshona viatu, sikulaumu kwa sababu sijawahi kukwambia ninavyopambana, ndiyo maana unaniona nimebweteka. Toby akainuka kitandani akiwa anaenda msalani. Nike akamuuliza ataweza kumlipia mahari kweli? Toby likajibu, unataka nijue sababu ya mahari yako? Majibu ya Toby yakamtia hasira Nike kiasi akajihisi amelaaniwa. Tunasogea mpaka katika nyumba ya kitajiri. Kuna sauti za ugomvi wa wanandoa zinasikika, na mbaya zaidi mtoto anayasikia yote. Huyu mtoto anaitwa Gift. Gift akasikia mtu anabisha hodi, akaenda mlangoni kumfungulia. Anayeingia ni Nike. Nike anafanya kazi hapa kama dada wa kazi. Gift anamwambia Nike wazazi wake wameshinda wanagombana siku nzima, pole, njoo hapa kwa sasa, acha ujiandae na shule. Ila kwanza Nike akamziba Gift masikio yake asisikie kinachoendelea kati ya wazazi wake. Baada ya muda, mabosi wapo mezani wanasubiri chakula cha asubuhi. Mwanaume anaitwa Charles, mwanamke anaitwa Ruth. Nike akaleta chai ya Charles kwanza, akamwandalia vizuri. Akiwa anaenda jikoni, Ruth akamtaka simame, akamuuliza kwa nini umemtengea kabla yangu? Chakula chake ni chepesi, nikaona nianze nacho. Charles anayashanga maswali ya kipuuzi kutoka kwa mke wake. Lile jina lako la kishamba unaitwaje? Nike akatoa pumzi ya kuchoka, mjukuu wa Mwandambo. Wewe ni kiziwi? Ruth, acha. Nyamaza Charles, siongei na wewe. Na wewe siku zako za kukaa humu ndani zinahesabika, amini maneno yangu. Ruth akamtaka Nike aondoke. Nike akaondoka akiwa amenyong'onyea. Charles akawa anaishangaa hii roho mbaya ya mke wake. Ruth akamtaka Sigande aendelee kula kabla chakula hakijawa cha baridi. Nike aliporudi nyumbani anamwambia Toby kuwa anataka kuacha kazi. Baby, nakuomba, nakuomba, nakuomba. Uache nini? Kwa nini unasema hivyo? Naomba usiseme hivyo tena. Huwezi kunielewa. Ile sio sehemu nzuri kwa afya yangu, ni sehemu mbaya kama anafanya kazi kuzimu. Baby, nakuomba tena, unanisikiliza tafadhali? Vyovyote palivyo pazoee tu, hautokaa pale milele, lakini kwa sasa pazoee. Uache, njaa itatuua. Nike akamtazama Toby. Umesemaje? Umesema njaa itatuua? Huoni aibu? Wewe sio mwanaume, hauna miguu na mikono, sio wewe unayetakiwa kuleta chakula, unafungua domo lako.
Njaa itatuuma.
Nike, mimi ndo mtu pekee niliyesoma kwetu. Kuna level ya aina za kazi ndo nazitaka, na hiyo kazi itakuja tu. Umekuwa ukisema huo ushenzi kwa muda sasa, mpaka niwe kibibi cha miaka 103 ndo utapata kazi. Naona utaki nile chakula chako kwa amani. Chukua chakula chako sasa, sili tena. Leo ni siku nyingine, mpaka saa 3 hii babako anakoroma tu. Nike akaona simu inaita, kutazama ni namba ngeni, akapokea simu. Anayepiga ni mtu kutokea nyumbani kwao, anampa taarifa kuwa Bi Jezebel, yani mama yake wa kambo, ni mgonjwa, kama sio kufa leo basi kesho. Anataka kuzungumza na Nike. Nike hataki kumsikia mama wa kambo kabisa, hasira zake zote akamalizia Toby. Leo huku kazini kwa Nike kimewaka tena, mabosi wakiwa wanagombana. Nike anatazama kila kitu. Kwa nini niende na wewe kwenye kikao? Charles, kama unataka kuondoka kwenye hii nyumba leo, tutaondoka pamoja. Mungu wangu, sikucheat, nimekwambia hilo kila siku. Natamani ningekuamini, lakini kiukweli sikuamini. Charles alipotaka kuondoka, Ruth akamzuia tena. Ikiwa haitoshi, akaenda kukaa mbele ya mlango kabisa. Charles akamsogelea Ruth akijaribu kumtoa mlangoni. Muda huo Nike akasogea kulitazama vizuri picha la kivita. Charles akasarenda akarudi chumbani. Ruth akiwa anamfuata Charles akamkuta Nike ametulia tuli, alikuwa akiwatazama. Kipi kinachokushangaza? Hakuna cha kukufanya uwe bize. Nikiongea unasogea, ndicho unachobidi ufanye. Potea. Baada ya muda, mabosi wakiwa wanakula, Nike akachukua chakula ampelekee Gift chumbani kwake. Unaenda wapi na iko chakula? Chumbani kwa Gift. Anataka kula chumbani kwake. Kwa nini? Kichwa kinamuuma. Charles akaelewa sababu aliitoa Nike.
Alipotaka kuondoka, kitulize, Ruth akainuka na kusogea alipo Nike. Acha nikuulize tena, wewe ni mama yake Gift? Tangia lini umeanza kufanya yote hayo? Embu Charles, una hakika hujamtafuna huyu msichana? Nini? Wewe ni chizi eh? Naonekana chizi? Nijibu ndiyo au hapana. Ruth akampokonya chakula Nike kwa hasira, akaelekea chumbani kwa Gift. Nike akiwa mnyonge anaelekea jikoni. Charles akamwomba radhi kwa kilichotokea. Ni sawa tu, nimeshazoea, hutakiwi kuzoea manyanyaso. Nike akamsogelea Charles akamuuliza mbona yeye ameyazoea manyanyaso ya Ruth na kwa nini licha ya manyanyaso yote hayo bado yupo naye? Charles akakosa jibu. Nike akaamua kuondoka. Haya maneno machache kutoka kwa Nike yakaonekana kumwingia Charles. Huko chumbani, Ruth anamtaka Gift ajitahidi kula. Auntie Ruth, naweza kukuuliza swali? Ndiyo, niulize. Kwa nini unanipenda mimi na kumchukia baba yangu? Nini? Namchukia baba yako? Kila siku mnagombana, msingegombana kama unampenda. Ruth akajitetea kwa kusema kwa sasa Gift hawezi kuelewa, lakini akija kukua atamuelewa tu. Ruth anasema hamchukii Charles hata kidogo. Baada ya muda, Nike akafika nyumbani kwake akiwa mwenye uchovu, akajituliza kwenye kiti. Baada ya kutulia, akavuta kumbukumbu ya baadhi ya matukio. Kipindi hiko Nike akiwa bado mdogo sana alipitia mateso makali kutoka kwa mama yake wa kambo Bi Jezebel. Akiwa bado katikati ya mawazo, hodi ikasikika. Nike akauliza ni nani huyo anaibisha hodi? Anaibisha hodi akajitambulisha kwa jina la Bola. Bola ni best friend wa Nike. Bola alipofunguliwa mlango akaanza kulalamika, amebisha hodi muda mrefu. Nike anasema alikuwa amepitiwa na usingizi. Bola ametoka kanisani, akaanza kumhadithia Nike mafundisho waliotoka kufundishwa. Bola anasema somo la leo lilikuwa limejikita sana katika msamaha. Mchungaji alielezea jinsi ya kutosamehe kunavyoweza kuziba baraka. Pia alisisitiza kusamehe wenzetu kwa kosa lolote. Wakati Bola anasema hayo, akili ya Nike ilikuwa mbali kimawazo. Bola akamshtua Nike. Nike anaona ni Mungu anajaribu kuzungumza naye, akimtaka amsamehe mama yake wa kambo. Usiku sana, Toby akiwa amelala fofofo, Nike yupo macho anawaza yake. Toby analala vibaya kinoma. Nike akatupa mkono wake. Kwa ulalaji huu wa Toby, manyapara wa jela wanapenda sana watu kama hawa. Toby akajamba. Toby, amka, amka, unataka kuniua? Kuna nini? Umejamba. Nimefanyaje? Umekula nini? Unataka kuniua? Nike, nawezaje kukuua? Ni ushuzi tu, watu wote wanajamba, mimi ni binadamu bwana. Kama unataka kujamba, weka kijambio chako dirishani. Toby akalala, kijambio kakielekezea kwa Nike. Nike akamosha vibao Toby. Kesho yake Nike akiwa na mfumo wa nywele Gift. Gift akamshukuru Nike. Nike akahisi anaambiwa asante kutokana na kumfumua nywele. Gift anasema anamshukuru Nike kutokana na uwepo wake, anajua fika Nike anavyoteswa na mama yake wa kambo. Nike anasema ni kweli, lakini mtu pekee anayemjali ni yeye Gift. Natamani baba angekuoa wewe na sio yeye. Nike akamtaka Gift aonge taratibu, akija kusikia wataingia matatizoni. Na kweli Ruth anaingia. Gift akamsalimia mama wa kambo, Nike akafuata. Ruth akamwambia Nike kesho atabidi awai kazini, ataenda kufanya shopping, hivyo atahitaji msaada wake. Kesho sitokuja, nabidi nikamwone mama yangu ni mgonjwa. Siku hizi unaamka tu na kujiamulia kutokuja kazini. Hapana, nimeshamwomba ruhusa bosi. Ruth likamshuka, akaondoka kwa hasira. Mida ya usiku, vuta nikuvute imeanza tena. Ruth anataka Nike aondoke, Charles hataki hilo. Umesahau ugumu wa kumpata mtu kama yeye? Sijali, mimi najali. Anapika, anasafisha na anamjali Gift. Hakuna namna ninaweza kumwacha mwanamke mzuri sababu ya wivu wako. Mwanamke mzuri, umemuita mwanamke mzuri? Ndiyo, nimemuita. Nilisema unamlala eh? Ni sababu gani nyingine itakufanya umuite dada wa kazi ni mwanamke mzuri? Nimechoka kujitetea, amini unachotaka kukiamini. Charles akaingia kitandani kulala. Ruth haamini kama Charles ameweza kumjibu bila ya kuogopa. Kesho yake Nike anapaki nguo zake, anaelekea kumuona mama yake wa kambo ambaye kwa sasa ni mgonjwa sana. Lakini kabla hajaondoka akawa anampa maagizo Toby jinsi anavyotaka ikute nyumba yake atakaporudi. Toby akamuuliza hakuna alichokisahau. Nike akahisi ba mpenzi anataka busu. Anapotaka kumbusu Toby, Toby akagoma, anataka aachiwe pesa ya matumizi.
Hela ya matumizi.
Una miguu, una mikono, huwezi kujipambania? Huna haya eh? Wewe sio mwanaume, hauna kidude katikati ya miguu yako. Nike akaondoka, lakini hapana, akamwonea huruma Toby, akashusha begi, akafungua zipu, akatoa kibunda cha pesa, akahesabu kiasi kadhaa, akampa Toby. Toby akaanza kuleta uchawa sasa, akawa anamsifia Nike, akambebea begi na viatu tajiri wetu. Baada ya muda, Nike akawasili anapouguzwa mama yake wa kambo. Nike akajitambulisha kwa ndugu wa mama. Kabla hajayamaliza maneno, ndugu anasema walikuwa wakimsubiri sana, akamtaka Nike aingie ndani. Bi Jezebel, mama wa kambo, ameoza mwili mzima. Ndugu wa mama akamwambia Nike anafahamu kuwa ananuka, amepambana angalau Harufu ipungue. Mama akamtaka ndugu yake aondoke. Nike ameziba pua, harufu ya mama ni kali sana. Baada ya ndugu kutoka, mama anamwambia Nike hakutegemea kama angepata bahati ya kumuona tena. Nike akamuuliza anataka nini, kwa nini amempigia? Mama anasema anahitaji msamaha, ingawa hastahili kusamehewa kutokana na ukatili aliyokuwa akimtendea hapo siku za nyuma. Nike alipendwa sana na baba yake kiasi mama alimuona Nike kama mpinzani wake na kama kifo alikitamani muda mrefu sana, kwa maana amepoteza kila kitu. Nike akajawa na huruma akaketi. Mama anasema baada ya kifo cha baba Nike alipoteza watoto wake wote katika ajali ya moto. Mama aliuza mali zote za baba na hata za kwake pia ili apate pesa ya kujitibia, lakini licha ya jitihada zote hizo hali ikazidi kuwa mbaya mara mbili yake. Ndipo akajua hii ni karma, malipo ya ubaya aliyowahi kumtendea Nike ndiyo haya. Mama anasema anajua amekuwa mwiba mchungu katika maisha ya Nike, lakini ombi lake ni moja tu, atafute nafasi katika moyo wake ya kumsamehe ili apumzike haya maumivu, aende upande wa pili. Nike akazidi kujawa na huruma, akainuka akamsogelea mama karibu zaidi. Anasema wakati anafanya maamuzi ya kuingia kwenye gari na kuja hapa tayari alishamsamehe. Mama akamshukuru sana Nike, akamtaka achukue bangili. Nike akakataa. Mama anasema hii sio bangili ya kawaida, bibi yake alimpa mama yake, mama yake akampatia yeye. Hii bangili ina uwezo wa kubadili maisha yake, lakini kama ataitumia vizuri. Mama anasema yeye hakuitumia hii bangili vizuri, ndiyo maana ameishia kuoza kama hivi. Mama akamtaka Nike aichukue hii bangili, kisha atasema mambo matano anayoyatamani nayo yatatokea. Nike akakubali kuichukua hii bangili. Hali ya mama ikazidi kuwa mbaya. Nike akamtaka mama amvumilie, akamletee maji ya kunywa. Nike alipotoka, mama akazidi kukohoa, mwishowe pumzi ikakata, akafariki. Nike akiwa na glasi ya maji pamoja na ndugu wa mama wakaja. Huu ukimya ukawapa mashaka. Ndugu akamchunguza vizuri mama, akagundua ameshafariki. Anasema mama aliagiza azikwe haraka sana, hataki kupelekwa monchwari. Baada ya siku mbili kupita, Tobi amejivutia mwanamke mwingine ndani. Baada ya kufanya yao, Tobi anamsifia kwa hizi sifa. Pisi ikajiongeza, Tobi anataka raundi nyingine, na kweli Tobi anasema anataka tena, ikiwezekana wapige mzigo mpaka asubuhi. Na hata hivyo anashangaa ni kwa nini anataka kuondoka. Mara hodi ikasikika, Tobi akajiaminisha itakuwa ni jirani yao. Kufungua mlango ni Nike. Kudadadeki, leo kazi ipo. Nike akasukuma mlango akaingia ndani bila salamu wala pole ya safari. Tobi analalamika ni kwa nini Nike amekuja bila ya taarifa. Kutazama mbele, Nike akamuona mke mwenza. Ehe, sasa huyu mke mwenza anaitwa Vera. Tobi alimwambia Vera anaishi na dada yake ambaye ndo huyu Nike. Nike ndio anazidi kujawa na hasira, akamfukuza Vera na kulisha na kuvisha na kulipia kodi, na bado unadiriki kunisaliti. Kwa hiyo unadhani wewe ndio wa kwanza kufanya hivyo? Nabidi niiname na niibusu miguu yako. Nike akataka kumwosha kofi Tobi, mwanaume akazuia, akamtaka asije kuthubutu kufikiria kumpiga tena. Tobi, paki kila kilicho chako na uondoke nyumbani kwangu. Tobi akaanza kupaki, hababaishwi na maneno ya Nike. Nike haamini kama Tobi amegoma hata kuomba msamaha. Huyo Tobi ni jeuri, anasema hauwezi kuomba msamaha wakati Vera analilia kuishi naye. Kwa hasira, Nike akamwambia Tobi hatofika anapoenda, atagongwa na basi. Tobi naye akajibu mapigo, anadai haogopi na maneno yake hayatomfikia. Basi Tobi akaondoka, Nike akiwa peke yake anaumia tu. Safari ya Tobi haikufika mbali, bajaji aliyokuwa ameipanda imegongwa na basi ikapinduka. Dereva yupo hai, lakini Tobi amefariki kama Nike alivyosema. Na kukumbusha tu, wakati Nike alikuwa anamtamkia maneno mazito Tobi alikuwa ameivaa bangili aliyopewa na mama yake wa kambo. Baada ya siku mbili kupita, Bola akaja nyumbani kwa Nike akiwa analia. Bola anasema asubuhi ya leo alipoenda dukani kwake akalikuta duka halina bidhaa hata moja, wezi wamefanya balaa lao. Kinachomuumiza Bola, alichukua mkopo. Nike akamwonea huruma sana shoga yake, akamtaka uende katika kituo cha polisi wakatoe taarifa. Basi baada ya muda kupita, Nike akiwa amepumzika, hodi ikasikika. Nike akamruhusu anaipiga hodi aingie ndani. Anaingia ndani ni Vera, mke mwenza, mchepuko wa Tobi. Nike hakutaka kumsikiliza Vera, akamfukuza. Vera anasema Tobi amefariki baada ya bajaji aliyokuwa ameipanda kugongwa na basi. Nike akaishiwa pawa, akakumbuka maneno aliyoyatamka kwa Tobi ambayo yamekuwa laana kwake. Hizi kumbukumbu mbaya zikazidi kumtesa Nike mpaka akiwa kazini. Charles akaja jikoni alipo Nike, akamuita Nike, lakini akili ya Nike ipo mbali. Alipomgusa Nike ndo anashtuka, akamuuliza kama yupo sawa. Nike anasema yupo sawa. Basi Charles akaondoka, Nike akaendelea na kazi zake. Ilipofika usiku, mvua inanyesha sana na radi inapiga kinoma. Nike akaja kwa Charles akamuaga anataka kuondoka. Charles akakataa, maana hali ya hewa sio shwari, atalala katika chumba cha wageni. Bosi, sihitaji matatizo kwa bosi Ruth, usijali, nitaongea naye atakaporudi. Bosi tafadhali. Charles hakutaka haya mazungumzo yaendelee, akamuaga akaenda chumbani kwake. Nike akaketi akavuta muda, mwishowe akapitiwa na usingizi. Baada ya muda, Ruth anarudi nyumbani, akashangaa kumwona Nike mpaka muda huu. Nike anasema ni bosi Charles ndiye aliyemtaka asiondoke kutokana na hali ya hewa. Ruth akajawa na hasira akaenda chumbani. Nike akajua tayari kishanuka, akachukua begi lake, huyo akaondoka. Ruth alipofika chumbani akalalamika kwa Charles kwa nini amemwambia Nike asiondoke. Charles anasema hali ya hewa ni mbaya. Ruth anaona hiyo sio sababu, bado anaamini Charles atakuwa anamtaka Nike, akamtaka amfukuze Nike, la sivyo akamtupia begi. Gift yupo sebuleni. Charles akaja akamuuliza Gift, Nike yuko wapi? Gift anasema Nike ameshaondoka sababu hataki kuleta matatizo. Kwa nini mama ana hasira kila siku? Nilishakwambia anaumwa yule, hivyo tunabidi tumpuzie. Nike akamrudishia mama bangili yake. Mama akakataa. Utaihitaji? Hapana, Tobi amefariki sababu yangu, lakini nilikwambia uitumie vizuri, na tunajua Tobi hakuwa malaika. Kukawa na mvutano kati ya mama na Nike. Mama akamwambia Nike amesahau kuwa Bola ana matatizo, hii bangili itamsaidia. Nike akahema kwa hofu, akashtuka kutoka usingizini, kumbe ilikuwa ni ndoto. Kulipo pambazuka, Nike akapokea simu kutoka kwa msamaria mwema, akapewa taarifa kuwa shoga yake ambaye ni Bola amewaishwa hospitali. Baada ya muda tayari Nike ameshawasili hospitali. Iko hivi, Bola baada ya kuona duka lake limeibiwa bidhaa zote, mbaya zaidi alichukua mkopo, akaona njia sahihi ni kujiua. Kwa bahati nzuri, msamaria mwema akawahi kumwokoa. Bola amepata fahamu. Cha kwanza akashangaa na kujilaumu kwa kuwa hai bado. Bola anasema amepoteza kila kitu, kingine yeye ndiye anategemewa kumuuguza kaka yake aliyopo kijijini. Hapo achilia mbali deni la mkopo. Nike anasema wapo mamilioni ya watu ambao wanapitia kipindi kigumu zaidi yake, tena wanatamani wao ndio wangekuwa Bola. Nike akamwahidi Bola kila kitu kitakuwa sawa, anachobidi apambanie ni uhai wake tu. Baada ya muda, Nike akaja katika kituo chake cha kazi. Nike akashangaa kukutana na Charles muda huu. Charles anasema leo haendi kazini, anaenda kumuona daktari. Jana waligombana sana kati yake na Ruth. Ruth alipozidiwa hasira akamrushia kiti. Hii ni hatari. Basi Nike akampa pole Charles kwa huo mtihani. Charles anamwambia Nike sura yake inaonyesha kama kuna kitu anatamani kusema. Nike anasema hata akisema haitoleta utofauti wowote. Nike akaelekea katika majukumu yake. Mida ya usiku, Nike akaja kumfungulia mlango Ruth. Wako wapi? Gift ameshalala. Charles hajarudi kutoka hospitalini, ndio kawaida yake. Kwa nini unamchukia mmeo? Unaongea na mimi? Samahani kama swali langu limekukwaza, lakini Gift inamuumiza. Vitu vinabidi vibadilike humu ndani. Umepata wapi nguvu ya kuiongelea ndoa yangu? Upo sahihi kwenye jambo moja, vitu vinabidi vibadilike humu ndani, na cha kwanza kukibadilisha ni wewe. Umefukuzwa, takataka wewe. Mdomo ukamponza kichwa. Nike hana kazi tena. Baada ya muda, Ruth anamfungulia mlango Charles. Kama kawaida yake, Ruth anaamini Charles ametoka kwa mwanamke mwingine. Nimetoka kumwona daktari kwa sababu yako. Naona umetumia siku nzima hospitali. Nilianza ofisini. Kitu kimoja ninachokichukia zaidi kutoka kwako, kudanganya ni sehemu ya maisha yako. Sidanganyi. Aha. Nilikuja ofisini kwako ili tukapate chakula cha mchana, nikaambiwa hujakanyaga ofisini siku nzima. Ehe, ankali ameshtukiwa. Tufanye umenikamata hapo. Nilitaka niwe mwenyewe, nikaona nafasi nikaitumia. Unajua sijazaliwa jana, najua ulikuwa sehemu na moja visichana vyako vya bei rahisi. Unajua nini? Siwezi kubishana na wewe. Charles akaenda chumbani. Kesho yake Ruth akiwa na Gift mezani, Gift chakula kipandi. Gift anasema nimekizoea chakula cha Antinike. Najua umekizoea chakula cha Antinike, lakini unabidi ukizoee na cha kwangu mpaka tutakapopata mbadala. Wakati Ruth anaongea na Gift hayo, Charles akasikia, akashtuka kusikia Nike amefukuzwa kazi. Gift akainuka kwa hasira akaenda chumbani kwake. Umemfukuza bila kunipa taarifa? Ndiyo, sababu sio lazima. Siku uliyomwambia lale hapa, uliona kuna umuhimu wa kuniambia? Hapana. Charles hakupendezwa na majibu ya Ruth, akamwacha akaondoka kwa hasira. Huku chumbani mtoto amenuna, anamtaka Nike. Acha kuhuzunika na kuahidi nitamrudisha. Ni ahidi. Baba akakubali kupinga, kuonesha amedhamiria na ana uhakika wa kumrudisha Nike Hapa nyumbani. Baada ya muda, Nike akiwa nyumbani kwake akapokea simu ya Bola. Bola anasema amechoka kukaa hospitali, anawaza ni nani atakayelipa bili ya hospitali. Nike akamtaka asiwe na mawazo katika hilo, yeye atailipia. Baada ya mazungumzo hayo, Nike akainuka akaenda kitandani nyuma ya mto, akaitoa bangili akiwa nayo mkononi, akaomba Bola arudishiwe kila alichokipoteza, tena virudi haraka sana. Kesho yake Nike akiwa anataka aanze kula, akasikia mtu anabisha hodi, akainuka akalificha tonge lake kwa nyuma, akafungua mlango. Aliye mlangoni ni Charles. Charles akaingia ndani. Charles alipoketi, Nike akauliza imekuwaje amepajua mpaka anapoishi? Charles anasema siku zote anapajua hapa hata kabla hajamwajiri. Charles kabla hajasema kilichomleta hapa, Nike akamstopisha akamwambia kama ni kurudi hilo halitowezekana. Charles anasema kama issue ni ugomvi kati yake na Ruth, yeye haimuhusu. Sidhani kama mke wako atafurahi kurudi kwangu, ananichukia. Hakuchukii. Charles akamshika mkono Nike, akalitoa tonge la ugali kwenye kiganja cha Nike. Charles anasema hakuna anayemtunza Gift na nyumba zaidi yako, hata Ruth analijua hilo. Charles na Nike wakaangaliana kwa sekunde kadhaa. Nike akamtazama Charles kwa wasiwasi, na ninakuhitaji pia. Wawili hawa wakaangaliana kwa sekunde kadhaa, wakasogeleana taratibu, wakataka kukiss. Wakajifanya wanazoga kuomba radhi. Charles akamuuliza Nike, je, atalifikiria ombi lake la kurudi nyumbani? Nike akitikia ndio. Charles akaondoka. Nike damu ilishaanza kuchemka. Huyu Bishosti naye jini lake lipo karibu sana. Kesho yake Bola ameruhusiwa kutoka hospitali, amekuja kufikia katika chumba cha Nike. Bola anasema kodi yangu ikitimia tu naondoka. Kwa nini unakoroma kama nguruwe? Mlaumu Toby, amenifundisha hiyo tabia mbaya. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Simu za Charles zikawa zinaingia kwa Nike. Nike akalalamika kwa huu usumbufu. Bola anauliza kwa nini apokei simu? Nike anajibu mara ya mwisho alipokuja ilibaki kidogo tu tukiss. Yay! Nike, una hisia za kimapenzi kwa bosi wako? Nike akawa mgumu kujibu hilo swali. Mara simu ya Bola ikaita, inatoka katika kituo cha polisi, vitu vyake vilivyoibiwa vimepatikana. Bola akiambatana na Nike wakawai haraka kituo cha polisi. Upande wa pili, Gift bado anapambana na baba yake, anataka Nike arudi nyumbani. Charles anamwambia Gift kwa kuwa Nike apokee simu yake inamaanisha hayupo tayari kurudi nyumbani. Gift akamkumbusha baba yake alishaahidi kumrudisha Nike. Gift akaondoka kwa hasira. Charles akajawa jazba. Yote haya ameyataka Ruth. Kesho yake Nike amerudi nyumbani kwa Charles. Charles haamini kumwona Nike, akahisi labda atakuwa anaota. Nike anasema hapana boss, nimerudi. Bosi Ruth yuko wapi ili nimwombe msamaha? Amepata likizo kazini, kwa hiyo ameamua kwenda kwa wazazi wake. Nani amekufanya ubadili mawazo yako? Gift akaja anasema alimpigia Nike kupitia simu ya mwalimu wake. Gift anasema amemisi Nike, akamkumbatia. Nike na Gift wakaondoka. Charles akiwa peke yake akafurahi kuiona furaha ya Gift imerejea. Baada ya muda Charles akaja jikoni akamuuliza Nike kama chakula kipo tayari. Nike anasema ndani ya dakika 15 kitakuwa tayari. Nike akiwa amempa kisogo Charles. Mwanaume akamsogelea kwa karibu, unataka kufanya nini? Huenda Ruth alikuwa sahihi, huenda nina hisia na wewe. Lips za Charles na Nike zikiwa sentimita chache. Gift akaja, ikabidi wazuge. Gift akamwomba Nike amfuate, kuna jambo anataka kumuonesha. Da, ilibaki kidogo tu. Baada ya kumaliza kazi, Nike akamwaga Charles anataka kuondoka. Charles anasema nisamehe kwa kilichotokea, sijui nilikutwa na nini, siwezi kufanya chochote, mimi ni mume wa mtu. Nike akaona amechezewa kihisia akasusa. Baada ya muda, Nike akiwa peke yake akaitaka bangili imsaidie kumfanya Ruth asirudi kwa Charles. Kesho yake Nike amekuja nyumbani kwa Charles, lakini amechelewa. Nike akamwomba radhi Charles. Charles anasema hakuna haja ya kuomba radhi sababu Gift hatoenda shule. Nike akauliza ni kwa nini Gift haendi shule? Charles anasema Ruth ametoka hapa asubuhi hii, amesema anataka talaka. Hizi zikawa taarifa njema kwa Nike, akahisi Charles atafurahi pia. Akamuuliza alisi atakuwa na furaha, lakini mbona ana huzuni? Charles hakujibu chochote, akaaga anaenda kujiandaa aelekee kazini. Kesho yake Charles anarudi nyumbani amevurugwa, akachukua chupa ya maji mezani akairusha kwa hasira. Nike anatoka jikoni kucheki mazingira hayapo sawa, akamuuliza ana shida gani na kwa nini hayupo kazini. Nimefukuzwa. Yesu wangu, kwa nini? Ruth baba yake ni bosi, naona yupo serious kudai talaka. Kabla sijakutana na Ruth nilikuwa kapuku. Mama yake Gift alifariki akiwa na mzaa Gift, kwa hiyo nilibidi nimlee mimi mwenyewe. Nilihangaika sana. Baadaye Ruth akaja, alichukua maisha yangu kutokea sifuri mpaka hapa juu 100. Nike akagundua kwa kuwa baba yake Ruth ndiye mwenye kampuni anapofanyia kazi Charles, ndiyo sababu Charles alikuwa akivumilia vitimbwi vyote vya Ruth. Usiku sana, Nike alipoona Bola amelala, akaiomba bangili yake ya maajabu impe Charles kazi nzuri zaidi yaliyoipoteza. Kumbuka hili litakuwa ombi la nne. Ombi la kwanza lilimpelekea Toby kufariki, ombi la pili lilikuwa kwa ajili ya kumsaidia Bola, ombi la tatu lilikuwa la kumwachanisha Charles na Ruth, na ombi la nne ndio hili. Na mama alisema bangili ina uwezo wa kutimiza maombi matano tu. Kesho yake Nike akiwa anamfundisha Gift, Charles akarudi nyumbani akiwa mwenye furaha sana. Charles akamtaka Gift ajiandae, wanatoka out. Gift alipotoka na kuacha watu wazima, Nike anasema anajua Charles amefanikiwa kupata kazi. Charles anakubali amepata kazi, tena hata hajakaa katika interview, alipofika tu wakamkubali. Nike akataka kumpongeza Charles kwa kumkumbatia, lakini akajishtukia, wakaishia kupeana mikono. Charles akamtaka Nike naye ajiandae, watatoka out pamoja. Baadaye walioenda out ndio wamerejea. Gift akaaga anaenda kupumzika. Nike akamshukuru Charles kwa out. Kiukweli hajawahi kufika sehemu walipotoka kwa maisha yake yote. Inabidi uzoee kwa sababu nataka uhamie hapa. Upo serious? Charles akatia nanga akamwambia yupo serious, anataka Nike aje aishi hapa nyumbani. Wakachapana busu zito. Nike akamfuta lipstick bampenzi, wakatazamana kwa sekunde chache. Safari ya mapenzi inaanzia hapa. Kesho yake Nike anapanga nguo zake tayari kwa kuhamia nyumbani kwa Charles. Bola anasema ana mashaka na hiki anachokifanya Nike. Ni lini ameanza kumpenda na kumwamini Charles? Nike anasema hilo sio muhimu, muhimu ni kwamba Gift anamchukulia kama mama. Bola anaamini Charles anataka kumtumia tu Nike. Nike anasema hata angekuwa ni yeye ameona maisha mazuri asingeenda. Basi Bola akamtaka Nike atulize komwe, asiwe wa kwanza kumwambia Charles kuwa anampenda. Siku zikasogea, Nike akaanza kupendeza, akawa mama mjengo na mama wa kambo kwa Gift. Kwa upande wa Charles, Nike akawa malkia kwenye himaya yake. Charles akamtaka Nike aache kufanya kazi za ndani, watajiri dada wa kazi. Nike anasema anaona hakuna haja ya kuajiri dada wa kazi, yeye mwenyewe anaweza kuzifanya kazi zote. Akamuuliza Charles ni lini atamuoa. Charles akajibu kwa sasa inashindikana kwa sababu bado mchakato wa talaka haujakamilika. Basi Bola akaja kumtembelea Nike, akamsifia Nike kwa namna alivyong'aa. Nike anasema hatimaye Mungu amepokea maombi yake. Bola akamuuliza ndoa ni lini? Nike anasema Charles amemwambia atamuoa punde tu baada ya mchakato wa talaka baina yake na Ruth kukamilika. Leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Nike. Charles na Gift wamemfanyia surprise baada ya kumwimbia wimbo wa birthday. Nike anasema tayari alikuwa ameshakasirika, alihisi Charles atakuwa ameshasahau. Charles anasema asingeweza kusahau. Charles akapiga goti, Nike akafurahi sana. Hatimaye ndoto yake ya kuwa mke wa Charles inaenda kutimia. Charles alipofungua kibox, kumbe ni ufunguo wa gari. Nike akaishiwa power. Licha ya kuwa amepewa zawadi ya gari, alitamani zaidi kuvalishwa pete ya uchumba. Baada ya miezi michache kupita, Nike anamwambia Charles kuwa ana ujauzito. Charles akafurahi sana kusikia hivyo. Miezi ilivyozidi kusogea, mimba ikawa imeshaanza kuwa kubwa. Charles akaanza kuonesha makucha yake sasa. Nike akamsubiri Charles mpaka usiku wa manane. Charles aliporudi, Nike akamuuliza ametoka wapi. Charles akaomba radhi tu. Nike anasema siku hizi kumekuwa na samahani nyingi sana kutoka kwa Charles. Charles anadai alitoka out na washikaji zake na kwa bahati mbaya simu yake iliishiwa na chaji, ndiyo maana alishindwa kumtafuta. Nike anasema ana maswali mengi sana akilini mwake, lakini ameamua kuyapotezea. Baada ya kusema hayo, Nike akaondoka. Sasa leo tunaona upande wa pili wa Charles. Kumbe Charles ana mwanamke mwingine anaitwa Bianca. Wakati wanafanya yao, bahati iliyoje, Bola alikuwa anawarekodi kila kitu. Baada ya muda, Bola akafikisha umbea wote kwa Nike. Si unajua raha ya umbea usipoe bwana. Basi Nike akaumia sana, akapata jibu, kumbe ndiyo maana siku hizi kuna simu za ajabu ajabu zinaingia kwa Charles. Basi sawa. Kesho yake Charles akiwa anataka kutoka, Nike yupo sebuleni, akamuuliza anaenda wapi. Charles akajibu anaenda kwenye kikao. Nike anasema anajisikia kula wali wa Kichina, mtoto ndo anataka hivyo. Ndiyo. Charles akajifanya na mbusu mtoto aliye tumboni. Nike ni sukari tu inapanda, yani kuishi na mtu mwongo ni kazi jamani. Ankali akamwambia mampenzi ana kikao kizito sana cha ofisini na hawezi kuchelewa, hivyo akiwa anarudi nyumbani ndipo atakapowaletea wali wa Kichina. Charles akaondoka, Nike akamfuatilia kwa nyuma bila yeye mwenyewe Charles kujua. Hiko kikao alichokisema Charles ndiyo hiki hapa. Charles akiwa anafanya uhuni wake, Nike akawa anawarekodi kila kitu. Charles aliporudi nyumbani akamkuta Nike amefura. Samani, kikao kilichukua muda mrefu, usithubutu kunidanganya. Nike akachukua simu yake akatoa ushahidi wa video alizomrekodi akamuonesha Charles. Sasa hapa Charles hangoki, Akaweka begi pembeni akaketi kwanza. Charles anasema alitaka kumwambia tokea muda mrefu kuhusu Bianca. Baba yake Bianca ni waziri wa usafirishaji na Bianca anatamani sana kuolewa naye. Hivyo baada ya kumwoa Bianca atamchuna pesa zake zote kisha atamwacha. Nike anashtuka. Kwa hiyo ndio maana alikubali manyanyaso ya Ruth na sasa hivi anataka kumwoa Bianca ili tu apate pesa. Charles anasema kwa maisha aliyotoka ni kweli anawatumia wanawake ili apate pesa. Ukweli ni kwamba hana mpango wa kumuoa Nike, na mpaka sasa anashangaa ni kipi kilimfanya aangukie kwa Nike, sababu Nike hana pesa. Siku zilivyozidi kusogea, ukimya ukazidi kutanda katika nyumba. Charles akamwambia Nike, hatuwezi kuwa maadui, tuna mtoto pamoja, nitakwenda kutumia pesa za matumizi, nitahakikisha ukose kitu chochote. Wewe ni kipofu, hata kipofu anaona ninayemtaka ni wewe. Nilihisi unanipenda, lakini sijawahi kukuambia hivyo. Da, Nike akaumia, amepigwa na kitu kizito. Kesho yake Nike akatafuta sana bangili yake bila mafanikio yoyote. Akamuuliza Gifti kama ameiona hiyo bangili. Gifti anasema aliichukua, alienda nayo kwenye birthday ya rafiki yake na akaipotezea huko. Mungu wangu! Nike akahisi kichwa inataka kupasuka. Wakaenda mpaka katika nyumba ya huyo rafiki, lakini wakafeli kuipata. Nike ana hasira jumlisha na stress za Charles. Ai, anachoka binti lady. Kumbe bangili amevaa mwokota makopo na wamempita bila kuiona. Siku zikasogea, Nike akaamua kufanya maamuzi ya kuondoka nyumbani kwa Charles. Nike alipofika chumbani kwake akamhadithia vyote Bola namna Charles alivyompiga matukio, na sio hivyo tu, Nike akamwelezea Bola kuhusu ile bangili ya maajabu. Bola akamlaumu Nike alipata nafasi ya kubadili maisha yao, badala yake ameitumia vibaya, sababu ikiwa ni mapenzi. Kesho yake mapema sana, Bola akatimba nyumbani kwa Charles. Wa kwanza kukutana naye ni Bianca. Wewe ni nani? Charles yuko wapi? Jitulize hapo. Bianca akaingia ndani akamuita Charles. Charles alipotoka, Bola akampokea na maneno mazito, akamchamba kwa uhuni aliyomfanyia shoga yake. Charles anasema alitaka kumpa pesa nyingi sana Nike kwa ajili yake na mtoto, lakini Nike alikataa akidai hataki chochote kutoka kwake. Bola akadanganya eti Nike amebadili maamuzi. Charles akakubali kufuata anachokitaka Bola, akamwandikia pesa nyingi sana. Baada ya muda, Bola akarudi nyumbani akampa Nike cheki ya pesa. Anasema Charles amesema pia atamtuma mtu wa kumletea gari yake. Nike ni kilio tu, anajuta kumwamini Charles. Na mbaya zaidi, bangili yake haijulikani ni wapi ilipo. Bola akamtia moyo Nike, hana haja ya kulia na kukata tamaa, watapambana pamoja mpaka kila kitu kiwe sawa. Nike alipata nafasi ya dhahabu, akachagua mapenzi, akajisahau yeye mwenyewe. Je, tumlaumu au inatubidi tumuelewe tu? Na je, wewe ndo ungekuwa Nike ungechagua nini na ungeacha nini? Niambie hapo chini kwenye comment. Evvy Movies ndo letu jina. Mimi naitwa Evvy Kelly. Mpaka wakati mwingine, kwa sasa uwe na wakati ulio mwema. Asante.